Sasa kwa sababu siku ile tumefungwa na Azam. Sasa si akaiona ile video imetrendi, akaniambia bwana, yani wewe ni wa kuongea Clemence Mwandambo aje kwa kocha wa Simba. Kwa hiyo ni kwamba ni kama unaizalilisha Simba. Yani mimi sijivyo na mapenzi na Simba, huwezi ukaongea huo ujinga. Kwa hiyo leo usije nyumbani. Umeona? Kwa hiyo ninavyomjua mke wangu kwa vile alivyo ni mkorofi, sikuja nyumbani siku tatu. Kwa hiyo alikuwa anaona tu kwenye media na nini. Sasa baadaye nikawa nimemuomba msamaha, akanikubalia, akaniambia njoo. Mwanangu, nimefika home jana. Jana nimefika home. Mimi nikajua wife labda ameisha tu amenisamee na nini, umeona. Nenda gonga mlango ile nafungua. Oya, nilikula yani nilifungua tu mlango. Unaona hapa kwenye mguu hapa? Nilikula ukuni. Nikapigwa ukuni. Pa! Yaani ile nainama kushika ukuni hivi. Alikuwa zile alikuwa si koleo lile sijui mwiko. Maana ni maumivu ambayo nilikuwa nasikia huku. Nilijikuta yani hapa kwanza nikapigwa sijui ni mwiko, sijui ilikuwa ni nini kile. Yaani nilijisikia yani nimezimia, umeona? Akashika huu mkono huu. Nilikuwa katika hali ya maumivu ile, akashika huu mkono. Yaani unajua ile mtu anashika sasa kama akuvunje yani. Umeona? Yaani ile akuvunje yani. Yaani kwa katika hali nashika huku. Akanikanyaga. Unajua mke wangu ni mnene, mnene kidogo.
Ndiyo.
Ana mwili mwili afu ni mtu mzima kidogo. Umeona? Kwa nini yuko strong, ni mkorofi kinoma. Yaani unajua ni mkorofi sana, umeona? Kwa hiyo sasa sema kwa vile ni mtu mzima mzima kidogo afu ana maisha kidogo, ndo waga anavumilia, lakini hivi tu waga ni mara nyingi tu ambao waga napitia hapa, umeona?
Kwa hiyo ni mkubwa kwako.
Ya ni mkubwa, lakini sasa ndio hivyo, unajua tena ana maisha, ana maisha, ana hela, kwa hiyo waga navumilia, lakini kitu waga napitia mara nyingi sana, sio mara moja.
Ana hela.
Sema hii ya leo inabidi tu niongee kwa sababu umeamua kuja kama rafiki yangu, umeni surprise, lakini ngoja tu niongee yote kwa sababu ndo napitia machungu kama haya mwanangu. Kwa sasa hivi unavyoona nilikuwa napiga drip, hii ni drip ilikuwa napiga. Kwa hiyo mwanangu hapa nasikia niko na maumivu makali sana mwanangu sasa hivi.
Pole sana.
Asante sana mwanangu. Kwa hiyo mwanangu ndo napitia machungu, napitia maumivu, lakini hasa hasa ambayo inaniumiza mimi ni klabu ya Simba ndio inasababisha yote haya, Simba. Kwa sababu kama Simba tungekuwa tunafanya vizuri, haya yote mimi nisingepitia. Na mke wangu anakuwaga na hasira sana. Umeona? Mbaya zaidi hata kama tukifungwa na Yanga. Yaani Yanga ametufunga sisi Simba. Hasira zote za mke wangu za kufungwa na Yanga anamalizia kwangu.
Sasa kwa sababu umefanya kosa gani?
Yaani yeye anakuwaga na hasira sana kwa sababu unajua sisi waga ni mimi ni kama influencer wa Simba, ni wale watu wale mashabiki wakubwa wa Simba. Kwa hiyo tukizungumza mambo waga anaenda. Kwa hiyo mimi kwanza waga hataki hata nizungumze. Kwa hiyo mimi yani tumefungwa, hata nikizungumza chochote hasira nilikuona kwenye ma TV huko ulikuwa unazungumza, ulikuwa unazungumza nini? Umeona? Kwa hiyo nakuja napigwa. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kupigwa. Yaani Simba inavyopitia wakati mgumu na mimi waga napitia wakati mgumu sana wa kupigwa.
Na wewe
Yaani unavyoona hivi ni Simba wote kupitia wakati mgumu kwa sababu mke wangu anakuwaga hana furaha, anakuwa na hasira.
sasa kwa nini na wewe uache kuongea kwenye media? Kwa sababu mke wako ndio ushajua kwamba hataki uongee.
Sasa tayari kwa sababu hizo ndio kazi ambayo tumechagua, aga tunapata chochote kitu ili kuendesha maisha. Kwa hiyo tunavyozungumza hivyo, kuna wale mashabiki ambao wanatupenda, wana bwana mnaongea vizuri bwana, mnaisupport Simba na nini, wanatupa chochote kitu. Kwa hiyo ndio maisha ambayo tunapata, kwa sababu siwezi kumtegemea yeye tu kwa sababu anakuwa labda ana kipato na nini, siwezi kumtegemea yeye muda wote. Kwa hiyo kuna muda ambao mimi mwenyewe aga na hizo ndio fani zetu, tunaongea, tunakuwa kama influencer. Klabu ya Simba inatutunza vizuri, kwa hiyo tunakuwa tunapata chochote kitu. Umeona? Kwa hiyo siwezi kuacha kuongea. Yaani siwezi kuacha kuizungumzia Simba, siwezi. Yaani mpira mimi napenda. Simba mimi ndo maisha yangu. Unaona mpaka napitia yote. Yaani kwa sababu ya Simba. Umeelewa?
Sasa unapitia yote hayo kwa sababu ya klabu ya Simba. Unasema kwamba mkeo hataki mara nyingi wewe unaongea kwenye media, akikuona kwenye media ndo anapata hasira. Na unasema mkeo mtu mzima na hela anayo na ndo anakulea. Sasa kwa nini unakuwa unapenda sana kuongea ongea kwenye media?
Sasa Mino, unajua kwenye mambo ya nani, mpira ndo maisha yetu Mino, sawa? Na pia mpira ndo umetufanya sisi tunapata chochote kitu kwenye maisha, si ndivyo?
Pole sana.
Asante. Maana kwa sababu nikiacha kuongelea mpira ina maana nakuwa sipati hela, kwa sababu tayari huko ndo tumejaribu
Ndio ushaji brand.
kuweka nguvu kule, umeona kwenye kwa hiyo sasa hatuwezi kuacha kuongea. Unajapokuwa Japo kwa tunapitia yote, ndio maana unaona Mino, angalia mguu wangu kwanza Mino hapa. Hayo yote ni kwa sababu ya Simba. Sasa Simba ninavyoipenda mimi Mino, sawa. Siwezi kuacha kuzungumza, na siwezi kuikana Simba. Na ndio maana mpaka tunapitia haya yote. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Simba. Lakini Simba ingekuwa inafanya vizuri, haya maumivu yote tusingeyapitia. Tunapitia maumivu ya uwanjani na ya kimwili kabisa, kama unavyoona. Kupigwa kabisa, tunatandikwa hadi makuni na wake zetu.
Sasa kaka, baada ya mkeo kukusababishia haya maumivu yote ambayo alikusababishia kukupiga hivyo, wewe ulichukua jukumu gani, maamuzi gani ulichukua?
Mimi sijachukua maamuzi yote tu, nilichoamua kuchukua ni mimi tu nishamsamehe mke wangu kwa sababu mimi sina pa kwenda, umeona. Ila tu na ni mke wangu mimi nimemsamehe na niko tu tayari tena kurudiana naye kwa sababu hata na haya matibabu unavyoona majirani walinisaidia tu kwa sababu unavyoishi nao kwa upendo.
Ndio hiyo jana baada ya mkeo kukupiga ndo majirani wakakusaidia.
Kwa sababu alinipiga kabisa ndo yani akaniacha pale pale. Yani alikuwa tayari atanife, alinipiga kweli kweli. Kwa wale majirani, kwa hiyo wanajua mimi ni mtu wa upendo, wanajua mimi ni mtu wa Mungu, wanajua ni jinsi ninavyoishi nao. Kwa hiyo walinichukua, ndio maana unavyoona niko hapa. Hapa niko kwa majirani zangu. Kwa hiyo ndo walinisaidia kunipa hata hizi huduma. Hata hela nilikuwa sina ya kupata huduma hizi.
Kwa hiyo alivyokupiga pale mlangoni, yani ulivyogonga akawa anafungua akakushushia vitu vizito ndo ukadondokea pale pale.
Nikadondokea pale pale, ndo majirani wakaniokota nikiwa nimezimia.
Kwa hiyo wewe hukuchukua jukumu lolote labda la kisheria na nini?
Hapana kakasa, mwanamke wangu vipi mimi nimchukulie tena nani mambo ya kisheria? Mimi mwanamke wangu nampenda. Kwa hiyo siwezi kumchukulia mambo ya kisheria kwa sababu anaweza akafungwa. Umeona? Kwa hiyo na mimi sitaki ampate madhara yoyote, na nampenda sana na amenisaidia mambo mengi. Unajua mwanamke wangu bwana ana hela, ndio maana napitia haya yote, lakini ila singekuwa na hela na mimi nisingeweza kupitia haya yote. Navumilia ndugu yangu. Umeona eh?
Okay, sasa wewe una ndugu?
Sasa ndugu zangu, mimi Dar es Salaam hapa sina ndugu. Mimi nilikuja tu kutafuta maisha kuaso, lakini ndugu zangu ndio nikakutana na mwanamke akanisaidia maisha na hivi ninavyoona.
Ndio ukakutana na huyo.
Kwa hiyo ndugu zangu mimi wako Mwanza. Mwanza kijiji kinaitwa Ungumarwa.
Sasa kama unapitia hizi changamoto zote kaka, kuna siku utakuja kufa, kwa nini usirudi tu nyumbani?
Hapa mimi nataka niongee na wazazi wake wamueleweshe kwamba aache kunipiga, kwa sababu hata sisi nilikuwa na mpango nikimaliza hapa kufanya interview na wewe hapa, nataka niende kwa shangazi yake yuko Mbezi. Kwa nikajaribu nikamzungumza naye kwamba mwambie mwanae aache hasira asije akaniua bure, umeona? Kwa sababu anaweza pia mimi akanipiga labda akaniua na yeye anaenda kufungwa. Kwa hiyo inakuwa ni ameleta matatizo hata kwenye familia na ukoo wake na vitu kama vile. Kwa hiyo naenda kuomba ndugu zake wamuelekeze awe mke mzuri, awe wife material, asiwe ananipiga piga.
Kwa nini usiende kwenu kama unaona mwanamke ana tabia za kibabe na unaishi kwake? Kwa sababu kuishi kwake labda ndo, yani anavyokulea ndo sababu ya yeye kuwa na kiburi na jeuri ya kukupiga. Kwa nini wewe usiende nyumbani kwenu ukaishi kwenu?
Sasa mimi nauliza mimi maswali yako. Mino hivyo unaona maisha mimi nayoishi. Wewe ushage kuja kwangu Mino. Hivyo nyumba ninavyoishi vizuri hivyo mimi naishi kishua Mino. Unaniambia kweli hata ungelikuwa ni wewe Mino, ungerudi Ungumarwa Mwanza Ungumarwa ndio ukaishi Mino? Kweli? Wewe ungekubali Mino kwenda kuishi Ungumarwa? Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kuishi Ungumarwa Mino kwa sababu ya kitu kimoja, mke wangu ana maisha na mimi naishi maisha vizuri kabisa kishua, umeona? Kwa hiyo sasa kama naishi maisha mazuri hayo kwa sababu ya mke wangu, hata kama akinipiga mimi nitavumilia Mino. Siwezi kwenda kuishi maisha ya kijijini kule ndugu yangu.
Kuna kauli ya Waswahili inasema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Ah, uongo hiyo wenyewe hajapia kupitia maisha magumu. Mimi nimepitia maisha magumu Mino. Kwa maisha magumu mimi nayajua. Sasa kama unaona mpaka sasa nimepigwa niko namna hii Mino, lakini bado nampenda mke wangu kwa sababu gani? Kwa sababu ya maisha, kwa sababu ana hela. Umenielewa? Ndio maana napitia hizi changamoto zote. Na navumilia. Lakini ningelikuwa na hela, awe yaani unipige hivi, ningekuwa nishampeleka hata kituo cha polisi. Huwezi ukanipiga namna hii mwangu afu nikavumilia.
Kwa hiyo kauli yako ya kwamba bora Mwandambo ndo aje awe kocha wa Simba uliitoa kwa hasira au kweli ulidhamiria kuona kwamba sasa hivi ni bora tu Clemence Mwandambo aje aiongoze ile club kwa sababu hawa waliopo wanashindwa kuwapa matokeo mazuri? Pole sana.
Asante. Unajua Clemence Mwandambo mimi napendaga kuangalia Clement za nani clip za Clement Mwandambo, video zile. Nilikuwa naangalia angalia sana. Sasa namuonaga kama mzee ambaye ana akili sana. Yaani ni mzee jinsi anavyoelezea mambo, anavyofafanua vitu.
Umeona eh? Sasa nikaangalia uongozi wa Simba ulioko pale na nimetoka kufungwa sasa, nimefungwa zile goli mbili. Niko na hasira sana pale uwanjani, umeona? Kwa akili za haraka haraka za paniki, nikaona kwamba Clemence Mwandambo nikamuhusisha kwamba kwa vile anajua mambo mengi, atakuwa anajua pia mpira, aje atusaidie katika klabu ya Simba. Umeona? Na mimi niliiweka kwa sababu ya hasira tu, nikamwona mtu haraka haraka ni Clemence Mwandambo ambaye anaweza akatusaidia katika klabu yetu ya Simba Sport Club. Clemence Mwandambo nikaona ni mtu mzuri.
Mkeo anakuzidi miaka mingapi mkeo?
Mke wangu mkubwa. Mke wangu mkubwa sana. Mke wangu ana miaka 40.
Wewe?
Mimi wangu mimi na miaka 29.
Kwa hiyo mke wako nikaa anakuzidi miaka 10 na ngapi? 11.
Anazidi miaka 11. Lakini pia mzee, si nimekwambia maisha.
Kwa nini?
Maisha. Afu mke wangu yuko vizuri, ana hela pia, kashapitiaga mambo ya jeshi jeshi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko strong sana, na ndio maana unaona na hivi hata hivi pigo ndo anapitia mara kwa mara kwa sababu ya vitu kama hivyo. Umeona?
Mimi nakushauri acha kushabikia mpira. Wewe unasema
Niache kushabikia mpira.
ili usipitie hivi vipigo kwa mkeo.
Yaani basi mimi kama wewe mimi,
Au hata ukiacha kushabikia tena kipigo kitakuwa pale pale.
kwa sababu naweza nikafanya makosa. Unajua nilikuwa na mpango wa kumtumikia Mungu. Nikawaga nilikuwa naenda kwenye mikesha sana. Nikienda kwenye mikesha mara nyingi nilikuwa napigwa.
Ulivyoamua kwanza kwenda kwenye mikesha ili uanze
Kwenye mikesha nilikuwa nataka nitengeneze na Mungu. Umeona, ili nije niwe mtumishi, angalau niwe mtumishi wa Mungu, nimtumikie Mungu, umeona.
Kwa hiyo ulitakuwa mtumishi wa Mungu, mkeo akaanza kukupiga.
Nikaenda kwenye mikesha nilikuwa napigwa sana. Umeona, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwamba mimi siendi kwenye mikesha, lakini mimi nilikuwa naenda kwenye mikesha kweli
Pole sana. Alikuwa anaamini unaenda kwenye kwa madeni.
kwenye mambo yangu, lakini mimi sio mtu wa mambo mengi, ni mtu ambaye na hofu ya Mungu, nampenda Mungu, umeona, nampenda Yesu. Kwa hiyo hizo nilikuwa naenda kweli. Kwa hiyo sikuwa na labda naenda kwenye mambo yangu, lakini bado nilikuwa napigwa. Ndio nikasema anyway basi ngoja niendee tu na mambo yangu ya mpira. Lakini sasa mpira wenyewe nilipoendelea tena, kweli Simba ikiwaga inafungwa, Simba ikiwa inapata matokeo mazuri, waga napata raha mno.
Mna enjoy.
Yaani hakuna raha kama Simba. Yaani mimi maisha yangu yanakuwaga mazuri sana Simba ikiwa inafanya vizuri.
Mke wako
Mke wangu anakuwaga na upendo sana na mimi Simba ikiwa inafanya mambo mazuri.
mkianza kupigwa
Ndugu yangu nikianza, yani Simba tukianza kufunga tukipitia kipindi kigumu. Kimfano sasa hivi mimi napitia, huu ni mwaka wa 3 napitia mateso kwenye familia yangu, kwenye ndoa.
kwenye ndoa.
Ni mwaka wa 3 tangu Simba haijapata makombe. Mimi ni mwendo wa kipigo na maumivu, lakini sasa siwezi kuyasema kwa sababu mimi ni mwanaume, najaribu kuyahendo.
Sasa hivi mna miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka mingi. Ndio ni mtu ambaye alinisupport Dar es Salaam wakati nafika. Unaona, kwa hiyo niko naye kama mwaka wa 7.
Umesema mna miaka 7 na mkeo, na najua katika miaka 7 ina maana umepitia mambo mengi sana. Natamani kujua asilimia kubwa ya maisha yenu yalikuwa yapi? Ni maisha ya vurugu, ugomvi, vipigo, aidha ni maisha ya kuenjoy?
Mimi kwenye ndoa yangu na mke wangu waga napitia vipindi tofauti tofauti. Ila hivi vipindi pia cha kipigo waga napitia, na kipindi pia cha raha waga napitia. Mimi naanza kujisikia vibaya mimi.
Pole sana. Okay, kwa kumaliza basi, neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Tanzania mimi naomba tu kama kuna Mtanzania ambaye anaweza akanisaidia, na sasa mashabiki wa Simba ambaye anaweza akaniunga mkono kwa kipindi ambacho napitia hiki, ni sawa, anaweza akanisaidia. Napitia yote kwa sababu ya Simba. Kwa wana Simba wote, nadhani inawezekana sio mimi tu, inawezekana wana Simba wengi pia ambao wanapitia haya mambo. Ila hawawezi wakasema, na wengine pia hawapo kwenye mambo haya ya media, ndio maana wenyewe hawaongei. Lakini sisi ambao tunajulikana, Tanzania inatujua, ndio tunapitia hivi, kwa hiyo ndio mambo tunayaweka wazi hivi, watu wanafanyaje?
Wanajua.
Watu wanayajua. Kwa hiyo mimi naanza kujisikia vibaya, ila cha mwisho labda mimi nilikuwa namuomba tu Mo Dewji akiipata hii clip, Boss Mo, tajiri Mo Dewji, unaweza ukaniangalia hata kwa jicho la pili. Napitia haya yote kwa sababu ya team, kwa sababu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo kama Mo Dewji anaweza akapata hii clip, naomba Mo Dewji anisaidie. Anisaidie hata hela ya matibabu.
Ili angalau niweze maisha yangu niweze kuyaendesha vizuri kidogo, kwa sababu hata sasa hivi siwezi hata kufanya kazi zangu napitia hivi. Lakini pia mashabiki wa Simba wengine ambao wanaweza wakaniunga mkono, hata wa Yanga pia. Huu ni undugu, mpira sio ugomvi. Ambao mnaweza mkaniunga mkono hata kwa chochote kitu ili niweze kuishi kipindi hichi ambacho napitia kabla sijarudi kwenye majukumu yangu ya usemaji wa mambo ya mipira. Mnaweza mkaniunga mkono kwa chochote kitu ili niweze kuishi kwa kipindi hiki.
Asante sana.
Asante sana mimi.